One SK News.
Jambo la pili ambalo waheshimiwa madiwani nitaka tuwaambie ili tupate ushirikiano wenu ni chakula mashuleni. Ni wazi kwamba tunafanya vizuri kwa kuongea, lakini ziko shule ambazo zina hali mbaya ya chakula mashuleni sana. Mimi niwaambie jambo moja msingi sana. Mheshimiwa Diwani, kaa kando kabisa na habari za chakula mashuleni, usiweke kuwa sehemu ya siasa. Wako wananchi wavivu ambao hawataki kuchangia, wanataka wasikie sauti yako kwamba tunataka wewe useme, usichangie. Wewe kaa pembeni, huu mwaka utaliwa. Kaa pembeni. Inatakiwa mzazi achange chakula, mtoto wake ale ule mlo wake wa mchana, amchangie ale shuleni badala ya kula nyumbani. Sasa ukikaa katikati hutaki wachange, basi wewe peleka chakula cha wanafunzi wote shuleni. Kwa hiyo tukishakusikia tukikubaini hivyo, kwa kweli kama serikali hatutakuelewa. Maana utakuwa unarudisha maendeleo nyuma, unarudisha jitihada za serikali nyuma. Tunachokitaka ni wanafunzi wale shuleni washibe, wasitoroke, wafanye vizuri ili matokeo mwakani yawe mazuri zaidi. Matokeo mazuri yanatokana pia na chakula anachokula mtoto akiwa shuleni. Sambamba na hilo, kuna swala la utapiamlo. Tuendelee kuhamasisha jamii zetu huko wanapopita wataalamu wa afya kuhusu habari ya utapiamlo, tuzingatie lishe kwa watu huko. Unapokuwa mkutano wa hadhara, mwite mganga mfawizi wa zahanati yako, mwite mganga mfawizi wa kituo cha afya aje atoe elimu kuhusiana na mambo ya lishe. Usifanye bila kuwaita hao watu ili kuweza kuendelea kuimarisha afya za watoto wetu. Kuna magonjwa ya milipuko pia tumeendelea tukishughulika nayo, hasa kata ya Ruiwa huko ambao nadhani sasa hivi tunaendelea vizuri, tuna muda mrefu hatujapata kesi mpya. Tunaomba muhamasishe wananchi wawe wasafi. Kama ni huku kunakosema vijijini tupeleke vituo vya afya, sawa, tunakubaliana, lakini pia wawe na vichanja vya kuanikia vyombo, wachemshe maji, wanawe maji ya moto. Endelea kuhamasisha ili tusije tukapata magonjwa kwa ukubwa zaidi tukashindwa kufanya kazi zingine. Lakini kuna wanafunzi wanaotakiwa kuripoti mashuleni. Mpaka sasa kuna wanafunzi hawajaripoti sekondari mpaka tarehe ya leo, wapo. Hii kazi sio afisa elimu peke yake, sio kazi ya mkurugenzi peke yake, wala mheshimiwa mkuu wa wilaya na kamati ya usalama wala maafisa tarafa au watendaji. Ni kazi ya sisi wote Wanambarali. Sisi tuko hapa tumetumwa kuhudumia Wanambarali. Kuwahudumia Wanambarali ni pamoja na kuwahamasisha wapeleke watoto shuleni waliofaulu. Mwanafunzi aende shuleni akiwa amevaa nguo yoyote na daftari tu, sio lazima awe na uniform. Yeye awe na kanda mbili, amevaa na suruali au kaptura shule za msingi, nguo za shule za msingi, aende shuleni. Baada ya kufika pale shuleni ndio uniform zitaanza kutafuta akiwa pale shuleni, lakini asikae nyumbani kwa kisingizio kwamba huyu mwanafunzi hana uniform. Ingawa ziko jamii za kifugaji, naambiwa mwaka wa jana pia wanafunzi walifaulu kutoka kwa wafugaji hawakwenda sekondari. Tunaomba Mheshimiwa Diwani, fanya vikao na wananchi wako na jamii za kifugaji, waambie waachie watoto waende mashuleni wakaanze kidato cha kwanza. Tutaanza ziara hivi karibuni za kubaini hao watu na kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria wale ambao hawajapeleka watoto shuleni. Kwa hiyo kabla tujaja huko, ni vizuri mkawafahamisha wananchi kwamba wapeleke watoto shuleni ambao ni wazazi.
Tumepata maagizo kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya hasa kusimamia miradi maeneo yetu ambayo sisi madiwani tunahusika sehemu kubwa kama wenyeviti wa shughuli za maendeleo kwenye yale. Haya maagizo tumeyapokea. Lakini tumepata maagizo ya chakula mashuleni kutoka kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Haya maagizo tumeyapokea na nikuthibitishie tu mkuu wa wilaya, moja ya madiwani ambao wanagombana na wananchi wao kuhakikisha wananchi watoto wanakula shuleni, hawa madiwani wako kipaumbele. Sijamuona diwani hata mmoja ambaye anapingana na hoja hiyo. Na kama ni malalamiko tunayopata kwenye makata, ni madiwani kuwalalamikia wazazi kutotimiza wajibu wao. Kwa hili tunaamini kabisa tunatoka na sisi tunakwenda kusimama kifua mbele. Lakini tumepokea maagizo ya ugonjwa huu wa kipindupindu ambao unazidi kuenea, lakini sisi kwa maagizo haya tutaendelea kuwahamasisha wananchi wetu waendelee kuwa wasafi ili kuhakikisha ugonjwa huu unatokomea. Na niipongeze sana ofisi ya mkuu wa wilaya kwa mshikamano. Tumekuwa tukipata maagizo muda mwingi sana kwenye message kuwa na tahadhari, na sisi yale maagizo tumekuwa tukiyashusha chini. Ndio maana mnaona maeneo yote yako salama, kwa maana halisi ofisi ya mkuu wa wilaya kiongozwa na mkuu wa wilaya pamoja na dasi wanatupa ushirikiano mkubwa mno kwenye swala hili La kuhakikisha kipindupindu kinatokomea. Na mpaka sasa hatuna kifo sisi wilaya ya Mbarali, lakini juhudi za viongozi wetu hawa na sisi wenyewe tujipongeze, tujipigie makofi, sababu kipindupindu sio ugonjwa mzuri. Tumepokea vile vile maagizo ya watoto kuripoti mashuleni. Haya yote sisi tutatekeleza kwa sababu ni wajibu sisi wa kuhakikisha watoto wanaripoti shuleni na ni wajibu sisi kuhakikisha watoto wote wanasoma. Hasa kwa wilaya hii ya Mbarali tumekuwa na wafugaji wengi, tumekuwa na wakulima wengi, na kwa sababu vyanzo vya mapato vya wilaya hii vinamfanya hata mtoto wa miaka 11 aweze kwenda shambani na akarudi na shilingi 10,000. Ni tofauti na sehemu nyingine. Na wao watoto ndio wapandaji wazuri kuliko watu wazima. Yaani huwezi kumuona mashambani kule mtu kama Udesi Matembo anapanda. Hasa sehemu kubwa ni watoto wadogo wadogo. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kuwahamasisha wale watoto waende mashuleni. Na nafikiri waheshimiwa tuwe serious sana. Nawaambiaga siku zote, sisi wanasiasa, ukiona mtu hataki kuchangia mtoto wake shuleni, mtu hataki kupeleka mtoto wake shuleni, hata kwenye siasa ni msumbufu tu, yani hakufai. Yani ni bora kugombana naye hata sikupe kula. Sijui naeleweka? Mtoto wako shuleni mwenyewe hutaki kumchangia chakula, lakini mtoto wako mwenyewe hutaki kumpeleka shuleni. Wewe unafikiri kweli ni mwananchi ambaye anaweza kusaidia hata kwenye swala lako la kisiasa? Hawezi kukusaidia. Kwa hiyo hili na maagizo yetu tumepata kutoka kwa ofisi ya mkuu wa wilaya, sisi tutaendelea kuyatekeleza. Lakini mwisho tu niseme tunashukuru kwa yote, lakini sisi tutaendelea kuwa wamoja kama tulivyokuwa wamoja.
One SK News.